Mchekeshaji kutokea Tanzania ambaye amejibebea wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii na mtandao wa TikTok ndio ambao ulimsababisha watu wengi waweze kumfahamu. Huyu si mwingine, anaitwa Clam Chris ama anafahamika kama Clam Vevo. Ameshare taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram ama ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ajali mbaya ya gari ambayo imetokea siku ya leo. Anadai kwamba alikuwa yuko njiani kuelekea mkoani na ajali hiyo ikatokea. Ilikuwa ni gari aina ya Aria DFH, na ukitizama katika ajali hiyo inaonekana tairi ya nyuma ndiyo ambayo imepata hitilafu. Inawezekana kama ungekuwa spidi kubwa basi ingekuwa ni madhara makubwa zaidi. Yeye Clam Vevo amejaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuambia nini ambacho kimetokea katika hiyo ajali, na kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika, leo huenda ndio siku mngenipa sifa zangu. Na hiyo imekuwa ni taarifa mbaya sana kwa sababu ni kijana mdogo ambaye ameyapata mafanikio makubwa, na sasa hivi ukitizama wachekeshaji kwa Tanzania bila kumtaja yeye ambaye ana namba kubwa, basi utakuwa unamkosea sana. Na baadhi ya watu ambao wamecomment kupitia kile ambacho wamekiposti, tunaona hapa hawa nitarejea akaandika poleni sana, Mungu mkubwa. Tunaona Ndaro akaandika da, pole sana mwanangu, katoe na sadaka kabisa, Mungu kaonekana. Comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia Mkojani akaandika pole sana mdogo wangu. Watu wengine wakazidi kutiririka kuandika. Tunaona Sam Chaupole kutokea Konde Gang akaandika pole sana bro. Kwa hiyo watu wengi wametoa pole kuhusiana na nini ambacho kimempata huyu dogo ambaye anafanya vizuri katika comedy, na sasa hivi mwitikio mkubwa sana wa watu umetokea kumpokea na kuamini kile ambacho anakifanya. Anyway, kama wewe ni shabiki wa Clam Vevo, basi taarifa hiyo Clam Vevo ameitoa kupitia akaunti yake ya Instagram, na hichi ndicho ambacho alikuwa akizungumza baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa rasmi na yeye mwenyewe. Msikilize hichi ambacho anakizungumza na utajua kabisa kwamba hakuwa katika hali ya kawaida hapa akiwa anazungumza hichi ambacho anakizungumza. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.
Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Amekata.